Wanawake katika kaunti ya Garissa walio na tatizo la nasuri watapata matibabu ya bure yanayotolewa na wataalamu kutoka Nairobi kwa ushirikiano na hospitali ya rufaa ya Garissa pamoja na afisi ya mwakilishi wa kike. Takwimu zinaonyesha kuwa kina mama 200 kutoka kaunti hiyo wakiwemo wakimbizi kutoka kambi ya Dadaab walifanyiwa upasuaji na kutibiwa mwaka huu pekee. Faisal Abdurrahman ana maelezo zaidi.
Kujitokeza kuanzia asubuhi ili kuja kupata tiba kuhusiana na ugonjwa huu wa nasura katika eneo nzima la kaskazini mashariki. Unavyojua tu wanawake wengi ambao wanakumbana na tatizo kama hili huwa na changamoto chungu nzima, manake kuna ile unyanyapaa iliyoko miongoni ya wafugaji na wamama, kuja kupata tiba huwa inakuwa ngumu. Tangu kambi hii ya kutoa tiba ya bure imeanza, takriban wamama 271 wameweza kujitokeza na kati wao 30 wameweza kupelekwa katika chumba cha upasuaji na kufanyiwa upasuaji na kupata tiba. Nitaweza kuzungumza tu na msimamizi wa sehemu hii bana Madam Nadhifa, aweze kutueleza tu majina yako karibia hapo na utueleze tu changamoto na hali ilivyo kwa sasa na umeona wamama ngapi na wangapi wameweza kupata tiba.
Asante kwa kunipea hii ruhusa. And hii fistula screening tulianza tarehe 16 mpaka kwa leo tunaendelea. And screening on the first 2 days, that is 16th and 17th, we started at the sub-counties. And we were four nurses who were and trained, sent to the health facilities and to the far places of the sub-county, Garissa sub-county. And we managed to screen 108 mothers. And out of the 108 mothers, 13 came to Garissa County for admission and so that they can be operated on. And so far, the total number that we have seen from 16th till to date is 271, of which 30 mothers were already operated and some other are still and to undergo the operations, and they are already admitted in the wards. Yeah.
Labda changamoto ni ipi? Manake ugonjwa huu wa mama kutoka sehemu ya wafugaji wanapata na kuna unyanyapaa mingi, tutueleze hali ilivyo.
Of course, kuna changamoto mingi sana. The challenges are many, and that's why, and being the fistula and treatment still going on, and it's not the first time we are doing the camp. And just because our people, due to stigma, and they don't come out and explain and the problem that they have, and especially the young ladies who just got married and they got fistula, maybe due to one of like FGM cases. And as you know, the fistula and is impacted from so many and complications like early marriages when the reproductive health system are not and well developed. And that is something which is always there in our community. And young girls are being married off at the age of as low as 14 years old. And the other changamoto is and the female genital mutilation, which is still going on in northeastern part. And it's also giving us rough time when it comes to conducting deliveries. When the mother comes in or the young lady comes in who is pregnant and wants to give birth, and they usually get very difficult deliveries. Hence, they get obstructed labor and it causes fistula.
Shukran sana babu, ulivyosikia tu ni taarifa ambayo tunafuatilia na tutaweza kuwajuza watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu, manake kaunti ya Garissa ni mwenyeji wa wakimbizi wengi ambao wako katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab, na wanawake wengi wanapitia changamoto chungu nzima kuhusiana na ugonjwa huu wa nasuri, ambapo wengi wao hupitia unyanyapaa na kuja kupata tiba huwa ni ngumu. Na ofisi ya mwakilishi wa kike pamoja na mashirika ambayo yasiyo ya kiserikali wakishirikiana na hospitali ya rufaa ya Garissa wameweza kujitolea ili kuwapa matibabu ya bure wa mama hao ambao wamejitokeza. Ni taarifa ambayo tutafuatilia. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni.
Asante Faisal kutoka Garissa.